Kulia na Mo, wewe na wanasimba kwamba wao wanataka wa Mo atoke ili wabaki kuombaomba, ama wewe unatakaje? Sababu unapomwambia Mo ndo chanzo au ndo sosi, wakati yeye ndo anaitengeneza Simba.
Aweze kuomba Simba. Simba hela walizopata mpaka sasa hivi waso sababu ya Mo. Simba wanaingiza pesa. Hizi Yanga na Simba wanaingiza pesa. Yanga na Simba ndugu yangu wanaingiza pesa nyingi. Yanga na Simba wanaingiza hela. Sio kwamba waingizi hela. Yanga na Simba zimekosa wasimamizi.
Sababu wewe kumtuhumu Mo,
Yanga na Simba zikisimamiwa sawasawa katika taasisi Tanzania inaingiza pesa, Yanga na Simba. Kwa sababu nchi zenzetu hawana mashabiki wa nchi nzima. Nchi zenzetu wana ushabiki wa majimbo. Ukienda Uingereza, ukienda Ujerumani, ukienda Canada, ukienda Ethiopia, ukienda Brazil, ukienda Ujerumani, sijui Italia, ukienda hata hapo hapa karibu tu Kenya, hapa tu Uganda, hapa tu ukienda sijui Malawi, hawana nani mapenzi ya nchi mzima kuipenda timu moja. Umeelewa vizuri? Wana mapenzi kwamba jimbo hili natoka timu hii, ndo ninaipenda timu yangu. Ukienda hata hao nani tunasema hao Afrika, ufalme wa soka Afrika, National Area. Sawa? Cairo tu pale ndo kuna mashabiki wengi wa kwa wao. Umeelewa vizuri? Sio nchi mzima. Al Ahly hawana mashabiki nchi mzima. Umeelewa vizuri? Sisi Yanga na Simba mashabiki nchi mzima.
kwa nini wao unawashauri, kwa nini wewe mzee Kilinge, kwa nini wewe unawashauri kwamba waandamane na Mo kwamba ndo feli ya Simba?
Yaani nchi mzima hii kwanza watoto tunalizishana. Umeelewa? Mo ndo anawatia ujinga. Mo ndo anawatia ujinga. Kwanza waangalie kwa makini mashabiki wa Simba wenye akili, waangalie kwa makini. Umeelewa vizuri? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mjomba Kaduguda kipindi kapewa pale mwenyekiti wa muda. Umeelewa vizuri? Aliwatia ujinga wana Simba, akawaambia hela kaweka Mo. Kaduguda huyo aliwaambia hiyo kauli. Kadu aliwaambia hiyo kauli. Umeelewa vizuri eh? Aliwaambia bilioni 20 Mo kaweka, hazina shaka. Umeelewa vizuri? Tunakuja hivi. Kilomoni akawaambia huyo mbabishaji wao hakutaka kumuelewa. Huyo muuni chupli nyingi, umeelewa vizuri, hawakutaka kumuelewa. Anakuja sasa hivi Mo miezi mitatu hakuwapa hela wana Simba pale. Msiwalaumu wachezaji wale wachezi, wale wana familia zao. Umeelewa vizuri? Wale wana familia zao. Simba pale wanapambana wale kina Mangungu peke yao. Hela wale Mo kawacha muda mrefu. Hivi kwa sababu gani? Inapokuja mechi ya kimataifa tu ndio yeye anakuja. Inapokuja mechi ya kimataifa tu yeye unakuta hela pale. Yeye ndo anakuja pale sasa. Inapokuja mechi za kawaida yeye ufanyeje? Haji pale kwa sababu hivi. Umeelewa vizuri? Umewahi kujiuliza iko kitu? Inapokuja mechi ya kimataifa yeye ndo anakuja. Inapokuja mechi ambazo za kawaida hizi yeye haji, anachukua pesa zake za madeni anayodai Mo. Kwa maana hiyo sasa, na ndio maana nikukwambia vipi, Yanga na Simba ni taasisi kubwa, taasisi kubwa sana Tanzania hii. Umeelewa vizuri? Ambazo zinaingiza pesa, zinakosa wasimamizi. Wasimamizi ambao ndio kina Tageni labda, au Tageni tunaweza kumpeleka kwa tajiri. Simamizi awe nani? Awe Mangungu. Lakini katiba imbebi Mangungu, katiba inambeba Mo. Mo ndo mwenye maamuzi katiba ile.
Aya,
Yaani Mangungu kabaki kama pipa tu.
Mzee Kilinge, tume pesa nyingi, naomba uwashauri sasa hivi hapa tumalizie.
Umeelewa vizuri?
Ushauri wako kwa Simba sasa hivi.
Cha kuwashauri hao kitu kimoja, mashabiki wazindukane. Wazindukane mashabiki, wajielewe, waelewe nini cha kufanya na maamuzi. Nini cha kufanya.